President Zelensky, you look fabulous in that suit.
I said the same thing.
Yeah, you look good.
I said the same thing.
Yeah, looks good on you.
I said the one that attacked you last time. See, now he said, I remember that.
Yeah, I apologize to you. You look wonderful. No, my first question for you, President Zelensky.
And in the same suit. You see, I changed, you are not.
Maybe yours is much better.
Tofauti na mkutano wa awali wenye hasira mbaya mwezi Februari, Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wameonekana kudhamiria kutoonekana kugombana licha ya tofauti zao zilizosalia. Raundi hii Zelensky alivaa suti, ingawa sio aina ya kawaida, na Trump alipongeza mavazi yake. Kama utakumbuka, Zelensky aliwahi kupata tukio la kukosolewa na vyombo vya habari vya White House kwa kushindwa kuvaa suti wakati wa mkutano na rais wa Marekani Donald Trump mapema mwaka huu, ambapo tukio hilo lilizua mjadala mkubwa sana mitandaoni, na mmojawapo ya mwandishi aliyewahi kuuliza swali hili, Triple E, aliamua kumsifia kwa kuvaa suti ambayo alisema ameonekana nadhifu, na Zelensky pia akamjibu akamwambia, na wewe pia ni nadhifu. Na mwandishi huyo ndiye ambaye aliwahi kumkosoa kwa chaguo lake la mavazi mnamo Februari. So kwenye mazungumzo ya hapa na pale akamwambia, umependeza sana wakati huu, lakini wewe hujabadilisha suti yako. Watu wakabaki wakifurahi kwenye ofisi za White House. Hayo yakawa ni mazungumzo mafupi tu ya before maswali kati ya Zelensky pamoja na mwandishi wa habari, ikawa ni moja kati ya tukio ambalo linafurahisha kwenye mkutano wao.